Zako kwa ajili ya live video hii, kwa ajili ya mafundisho haya na majira haya Bwana, kila ambaye atatazama video hii na kujifunza masomo haya, uweza wa Roho wako Mtakatifu ukaguse maisha yake, uweza wa Roho wako Mtakatifu ukahudumie maisha yake kabisa, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kupitia mafundisho ya Bwana ya uponyaji, ajabu na ishara ambazo zinafanywa na Roho wako Mtakatifu zikawe dhahiri kwenye maisha ya watu, kuanzia kwenye fahamu zao.
Tunakutukuza Bwana. Asante Yesu, asante kwa katikati yetu, asante kwa sababu ya uwepo wako kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Rabadikiseke librakosa mandelebrokusakataraba. Thank you Lord Jesus. Thank you Father. Yes Lord. Masalabrekosakata. Thank you Father. Thank you Lord Jesus.
Neno hili likawe la hekima ndani yao, kila mtu akapate kuamini, imani yake ikaimarishwe na kujengwa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Thank you Lord. Thank you Lord. Katika jina la Yesu. Ndiyo. Miradi sobrahadia. Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu, tunaamini kwa pamoja, yeyote ambaye atakuwa anatazama video hii ni mgonjwa, akapokee uzima, akafunguliwe, akapone kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Malelele sebosia. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Tunajua nguvu zako hazizuii na umbali, hazizuii na majira yoyote, zina uwezo wa kusafiri, zinahitaji imani ya mtu
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
mmoja ambaye ataamini bila kujali mahali
Yes.
Ziponye mtu mmoja,
alipo,
Yes.
guse maisha ya mtu mmoja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
ili aweze kuhudumiwa na hizi nguvu zake. Bwana Yesu, naamini kwenye nguvu zako kubwa zikahudumie maisha ya mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye unatutazama kutokea mahali popote pale, ni mtumishi wa Mungu Apostle Astton kutoka katika huduma ya ABC Global Assembly of Believers Church Dodoma Branch, na hapa nipo na ABC Ministers, watumishi wa Mungu. Niko na Apostle Johnson pamoja na Pastor Dennis Davis. Kwa hiyo muda huu tutakuwa na muda mchache lakini wenye nguvu sana wa kuletea mafundisho ya neno la Mungu, ambapo leo tutakuwa tunazungumzia the mystery of healing au siri za uponyaji, na tutazileta kwako kwa njia ya maswali. Amen.
Amen.
Nitasoma maswali yote na tutaanza na swali la kwanza moja kwa moja, na tutakuwa tunashirikiana na watumishi wa Mungu kuachilia haya majibu. Kumekuwa na maswali mengi na mitazamo tofauti, hata imefika hatua baadhi ya watu ambao wameaminiwa kuwa watumishi wa Mungu wamekuwa wakikosoa huduma ya uponyaji, wakikosoa masuala ya uponyaji na kuona kwamba ni mambo ya usanii, maigizo na utapeli, kwamba hayapo kabisa. Tunajua kuna uwezekano mkubwa wa uongo mwingi kuwepo kwenye kazi hii nzuri inayofanywa na watumishi wengi, kwamba kuna baadhi wanaoingiza uongo kuonyesha kwamba kazi yote ni mbaya, lakini tunataka tuonyeshe ukweli kabisa kwamba huduma ya uponyaji ni halisi na kupitia haya maswali kuna kitu tutakipata. Amen.
Amen.
Kwa hiyo nimeandika, tutakuwa tunatumia lugha ya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ya watazamaji wetu waweze kufurahia zaidi, na ambao hawa wengi wanaofuatilia kupitia akaunti hiyo ambao hawafahamu kabisa Kiswahili au wanafahamu kidogo, wa Kenya, wa Uganda, wa Rwanda, wa Kongo na walioko mataifa mengine waweze kuelewa.
Ndio.
Kuna maswali kama maswali sita ambayo tuko nayo hapa ya msingi.
Ndio.
La kwanza ni does God heal? Je, Mungu anaponya? Lakini la pili, who does God heal? Nani ambaye Mungu anamponya?
Yes.
Lakini when does God heal? Wakati gani Mungu anaponya? Lakini why does God heal? Kwa nini Mungu anaponya? Lakini where does God heal? Wapi Mungu anaponya? Na swala la mwisho, how does God heal? Namna gani Mungu anaponya? Na naamini swala la mwisho ni pana sana, tukipata wakati mwingine tutaanza nalo sasa kuona how does God heal, how God can heal you.
Alizungumza. Yes.
Namna gani Mungu anaweza akakuponya ugonjwa wowote ulioko kwenye mwili wako, uwe ni cancer, iwe ni HIV, iwe ni pressure, any kind of sickness, God can heal you. Kwa tutaenda kuangalia how God can heal you. Na swali la mwisho ambalo sasa ni la wote hili ni utatuambia, tungependa uendelee kufuatilia kwa dakika hizi chache, utuambie unajifunza nini hapa au umejifunza nini kupitia majibu ambayo tutatoa kwenye maswali haya matano, maswali sita ambayo nimeyasema. Amen.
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 Kwa watumishi wa Mungu karibuni sana. Tuanze na mchango, ni kila mmoja aanze kuchangia swali hili la kwanza. Je, Mungu anaponya? Kuna mtu anatazama ni mgonjwa au alishawahi kutapeliwa swala la uponyaji au ameshasikia kwamba masuala ya uponyaji sio halisi, ni utapeli, na kitendo cha kufika hatua na kuona watumishi wote wanaozungumza uponyaji kwamba ni wale wale, au kuna mtu ambaye anapitia changamoto kubwa ya udhaifu, ugonjwa, maradhi ambayo anaona kwamba haiwezekani kupona.
Ndio.
Labda ni mwanamke ambaye ameolewa na ametolewa kizazi, kwa hiyo uwezekano wa kushika ujauzito haupo. Labda ni mwanaume ameambiwa ni ana tatizo la ugumba, hana uwezo wa kuzalisha. Au labda ni mtu ameshapewa majibu na daktari kwamba ya kitaalamu ana HIV, ana virusi vya ukimwi na hawezi kupona. Sasa je, Mungu anaponya? Sasa hospitali zimeshindwa, Wataalamu wameshindwa.
Ndio.
Mungu anaponya? Karibuni watumishi wa Bwana.
Nakusalimu tena kwa mara nyingine. Ni kweli kabisa kuna utapeli mwingi, lakini uhalisia uliopo ni kwamba Mungu anaponya. Na katika neno la Mungu utatumia neno la Mungu kwa upana zaidi ili kila mtu aweze kuona. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 na mstari ule wa 26, Mungu anajitambulisha kwa jina lake hapa, anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Nikuponyaye.
Yes. Kwa maana yake kwa lugha ya Kiingereza anasema mimi ni Jehova Rafa. Mimi ni Mungu nikuponyaye.
Ndio. Nikuponyaye.
Kwa maana yake kama tukisema je, Mungu anaponya? Mungu anajitambulisha kama ni mimi Mungu mponyaji ambaye ninakuponya. Kwa maana yake huduma ya uponyaji ama swala la uponyaji ni swala la kimungu kabisa.
Amen.
Na Mungu anajitambulisha kama yeye ndo tabibu wa kwanza, yeye ndo daktari anayeponya wagonjwa. Kwa maana yake Mungu ndiye mponyaji. Na kama Mungu anaponya, maana yake watumishi wa Mungu wanaponya kupitia huyo Mungu.
Mungu. Kwa hiyo hapo mtumishi wa Mungu uliposema nimepata vitu viwili vya msingi. Kwanza nimegundua kwamba hapo anasema mimi ni Mungu akuponyaye, Bwana nikuponyaye.
Nikuponyaji.
Kwa hiyo Mungu hahitaji kuponya leo mponyaji.
Nikuponyaji. Yes.
Yeye ni mponyaji, ndio maana anaponya.
Ni mponyaji. Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini kitu kingine umesema ni tabibu. Kwa hiyo Mungu hahitaji kwenda maabara kujifunza mfumo wa figo za mwanadamu, utumbo wake, mapafu yake, kama madaktari wataalamu ambao they go to school to learn how to treat people.
Ni tabibu. Yes. Yes. To treat people.
Lakini Mungu, God doesn't treat. God heals.
Doesn't treat. He heals. Yes. Yes.
Mungu anafanya nini? Anaponya. Kwa hiyo Mungu hahitaji kuangalia utumbo wako wapi kuna kansa, HIV, seli nyeupe za damu zikoje.
Anaponya. Yes. Aliufanya mwenyewe, anaujua. Yes.
Mungu anaponya. He understands the system of your body more than anyone else.
Anaponya. Yes. Yes. Yes.
Anafahamu mfumo wa mwili wako, mfumo wa afya yako.
Yes. Yes.
Ana uwezo wa kuponya ugonjwa wote. Sawa.
Yes.
Kwa hiyo mpaka hapo Mungu anaponya. Ni Mungu atuponyaye, Jehova Rafa.
Anaponya. Anaponya.
Apostle Johnson.
Yaani kweli, na mtumishi hapo amezungumza vizuri sana. Yaani ni kweli kabisa Mungu anaponya. Na hiyo ni sifa yake. Moja kati ya sifa ambazo Mungu anazo ni Mungu anaponya. Na moja kati ya majina kama tumesikia hapa ni Jehova Rafa. Maana yake ni kitu ambacho kama unazungumzia kwamba Mungu ana nguvu, Mungu anaishi milele, Mungu ana uwezo. Na moja kati ya vitu vingine ambacho ni sifa yake na ni kitu ambacho hakipingiki ni kwamba Mungu anaponya.
Mungu
Anaponya.
Mungu anaponya.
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 Amen.
Na kuna ushahidi mwingi sana kwenye neno la Mungu kwamba Mungu anaponya.
Anaponya.
Na pia tunaona mpaka nyakati za sasa hivi kwamba Mungu bado anaponya.
Anaponya.
Na
Kwa hiyo hapa sio aliponya, sio tu kwamba aliponya.
sio tu aliponya.
Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo, hata milele. Yes.
Aliyeponya jana ndiye anayeponya leo, ndiye atakayeponya kesho, kesho kutwa na milele.
Kesho kabisa.
Maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 17 anasema mstari ule wa 17 kwamba Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Naam.
Yes.
Kwa hiyo Ibrahim hapa tunaona kwamba kumbe ni kweli mtu anaweza akaomba uponyaji si kwa ajili yake, akaomba uponyaji pia kwa ajili ya mtu mwingine.
Yes. Kwa ajili ya mtu mwingine.
Maanake una uwezo wa kuomba Mungu akuponye wewe, labda una changamoto unapitia kiafya, na ukamuomba Mungu kamsia kuponya akakuponya.
Ponya. Yes.
Lakini una uwezo wa kuomba kwa ajili ya mtu mwingine, mtu mwingine akapona.
Akaponya.
Lakini sio wewe uliyemponya, ila ni Mungu uliyemuomba amfanye nini?
Yes. Ni Mungu anayemponya.
Amemponya. Ndio maana hapa tunaona Ibrahim aliomba kwa ajili ya Abimeleki, naye akafanya nini?
Yes.
Akaponywa. Sema Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe.
Yes.
Kwa hiyo God heal. Na tunathibitisha kwamba he also healed today, hata leo anaponya. Haleluya.
Amen.
Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, Daudi anaonyesha pale kwamba akusamee maovu yako yote,
Yes.
Yote.
akuponya magonjwa yako yote.
Yote.
Kwa hiyo yoyote ambayo ulikuwa unajiuliza swali la je, Mungu anaponya?
Anaponya.
Tunakujibu leo ni kweli Mungu anaponya,
Mungu anaponya.
Anaponya.
aliponya, anaponya na ataendelea kuponya.
Na ataendelea kuponya.
Yes.
Atamponya mtu anayemuomba amponya, atamponya.
Mponya.
Naam.
Yes.
Lakini pia atamponya mtu ambaye ataombewa na mtu mwingine ambaye ana uhusiano wa karibu na Mungu,
Ine.
Yes.
kama ambavyo Ibrahim rafiki kipenzi cha Mungu alipomuomba Mungu kwa ajili ya Abimeleki na mkewe, nao akapona.
Cha Mungu. Ndio.
Naam.
Amen.
Ndio, ndio, ndio.
Nafikiri kuna sehemu mtu ameelewa kwa sasa. Tuende swali la pili, au kuna point nyingine nataka kuongezea?
Ameelewa nadhani. Jambo la kuongezea ambalo sitaki tuingie sana, tutalizungumza wakati mwingine, ni kwamba Yesu Kristo amelipa mamlaka kanisa ya kuponya. Biblia inasema kwamba kwenye Mathayo anasema pozeni wagonjwa.
Wagonjwa.
Hasemi kwamba ombeni mponye, lakini anasema pozeni.
Pozeni wagonjwa.
Kwa kuna level ama dimension ambayo tumeingia sasa, ambapo sisi tuliomwamini Yesu Kristo na kupokea huu upako na neema hiyo tunaweza kuponya.
Kuponya.
Kwa maana yake haiwi tena Mungu aponye, lakini Mungu anaponya kupitia sisi, anagusa kupitia sisi.
Anaponya kupitia sisi. Na sisi ni vyombo.
Kwa hiyo kuna dimension ya sisi kuponya.
Sisi ni vyombo. Yaani huwezi kumuona Yehova Rafa kama hujakutana na watumishi wa Mungu, kwa sababu leo Mungu anajidhihirisha kupitia watumishi wake.
Yes. Yes.
Alijidhihirisha kupitia mtumishi wake Yesu Kristo, na leo anajidhihirisha kupitia watumishi wake ambao sisi tumepokea hiyo mamlaka na huo uwezo kutoka kwa Yesu Kristo.
Mwenyewe. Yes.
Yesu Kristo kama mwana wa pekee wa Mungu ambaye kupitia sisi sote tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Okay, swala la pili. Leo tunaenda kidogo, ila kwa wale ambao wako Dodoma, Jumamosi hii tutawapa habari njema.
Yes.
Tunakwenda kuangalia kwa undani. Swala la pili nasema, who does God heal? Nani ambaye Mungu anamponya? Nani ambaye Mungu anamponya? Yaani Mungu anaweza kumponya nani?
Yes.
Labda niweke msingi kidogo kwenye hili swali.
Ndio.
Kuna watu ambao wanasema labda mwenye dhambi hawezi kupona. Labda wewe ni mwenye tenda dhambi huwezi kupona. Au labda kuna mahali fulani niliwahi kwenda nikaona mtu ameombewa sana na hajapata uponyaji. Basi mtumishi mmoja akachangia akasema huyu hajabatizwa. Huyu hajabatizwa ndio maana haponi tunavyoomba.
Ponye.
Sasa ni nani ana haki ya kuponywa? Nani ambaye Mungu anamponya? Yaani ni mwenye haki kwamba huyu Mungu anamponya.
Huyu ana haki ya kuponya. Okay.
Ndio. Nataka tuangalie kwa mifano halisi.
Tuliona kwa upana.
Labda tuanze tu mfano mmoja ambao utawasaidia na nyie kuweza kuchangia kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 5 na wa 6.
Naam.
Luka 17 mstari wa 5 na wa 6.
17 mstari wa 5 na 6. Naam. Luka 17 mstari wa 5 na 6.
Mstari wa 5 na wa 6.
Unasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani.
Tuongezee imani.
Bwana akasema, kama mngelikuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu ni mkuyu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Kama mngelikuwa na imani, mlima huu mkuyu ng'oka ukapandwa baharini, nao ungewatii.
Yes.
Hilo andiko linaonyesha kwamba when you want to see, to experience the operation of God, faith is needed.
Naam. Kabisa.
Maanake Mungu anamponya wa kwanza mwenye imani.
Mwenye imani
Yoyote mwenye imani kwa Mungu na nguvu zake, Mungu anamponya.
anapona. Yes.
Mtu ambaye anamwamini Mungu, anaamini nguvu zake, anaamini neno lake, huyu mtu Mungu anamponya.
Yes.
Ponya.
Yes.
Kwa hiyo nini kinahitajika ili mtu apone? Cha kwanza ni imani.
Imani. Yes.
Kwa hiyo Mungu anamponya mtu wa namna gani?
Mtu mwenye imani.
Anamponya anayeamini.
Yes.
Unaamini katika nguvu za Mungu? Kama una doubt kuhusiana na nguvu za Mungu na upako wa Roho Mtakatifu, huwezi ku experience hiyo healing power. Lazima respect, uagree, uwe
Naam.
Kubali.
na ukubali. You have to believe in the power of God, kwamba God can remove that HIV in my blood.
Naam.
God can cast out that cancer.
Yes.
Lakini kama hutaamini kwenye nguvu ya Mungu, you can't experience the power of God.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Kuongezea hapo mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 15 unasema hivi, na kule kuomba kwa imani
Ndio. Na kule kuomba kwa imani
Kwa imani.
kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Yes. Amefanya dhambi atasamehewa.
Kule kuomba kwa nini?
Yeah. Kuomba kwa imani.
Kwa imani. Kwa hiyo imani lazima iwepo.
Maanake imani lazima iwepo, na ndio kitu ambacho kinaruhusu uponyaji uje utokee kwenye maisha yako. Yaani njia rahisi ya kuchukua uponyaji kwa Mungu ni mtu kuwa na imani. Kuna mtu mwingine anasema kwamba ni mpaka Mungu mwenyewe apende kumponya mtu.
Elezea la Mathayo 15:28.
Sio mpaka Mungu mwenyewe apende.
Mathayo 15:28.
Ni mtu mwenyewe akiwa na imani Mungu anamponya. Ndio maana kuna mtu alitokwa na damu akaenda akamgusa Yesu ambaye ana nguvu za uponyaji, uponyaji ukatokea, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Ndio mtumishi, hebu elezea hiyo Mathayo 15:28.
Yes. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 28 inasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako
Imekuponya.
Imekuponya.
Yesu akamwambia imani yako imekuponya.
Yes. Na akasema imani yako ni kubwa na iwe kwako kama utakavyo.
Ulivyo utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile. Kwa hiyo ili qualify kwenye eneo la uponyaji ama qualities ambazo zinahitajika mbele za Mungu ama kigezo cha kwenda mbele za Mungu kudai uponyaji ni imani peke yake. Yesu anathibitisha kwamba Wote ambao Yesu alihudumia, kati ya miujiza mingi aliyofanya Yesu, ni wachache wale ambao hawakuwa na imani direct. Sasa wale ambao labda
Anasema hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sio kwamba hakuwa na upako mwingi huko. The power was there. He was anointed, too powerful. Lakini watu hawakupona, hawakupokea nguvu kwa sababu ya kutokuwa na imani, mashaka.
Yes. Na mara nyingi huko ukimuona Yesu, kila mgonjwa alikuwa anakuja kwake alimwambia imani yako
imekuponya. Yaani hapa tuna verse nyingi sana za kuthibitisha hilo. Maandiko mengi sana.
Mengi sana. Na mara nyingi uponyaji Yesu aliofanya ni kwa imani za wale watu walizokuwa nao kwake. Kwa hiyo ili qualify kwenye eneo la uponyaji wa kimungu unahitaji Imani.
kuamini. You must have faith.
Kwa hiyo tukili conclude hili swali, maana anayeponywa yule mwenye
ni imani, anaye amini,
haijalishi chochote kile. Biblia inasema yoyote yawezekana kwake aaminie. Maana ugonjwa wote unawezekana kwake anayeamini.
Wakati mwingine tunapojifunza, najua kuna maswali mtu mwenye ambaye ni mdadisi anayesikiliza anayo.